Hili tulijifunzia katika kituo cha shule ya msingi Tulieni iliyoko pale Heru juu kule Kalumba. Tulijifunza muda wa siku 3 na wakufunzi kutoka huko sijui Kakonko, mwingine sijui wapi, nimesahau hapo penyewe. Baada ya kujifunza, tukaja hapa tukapata hii sehemu, wakatupa, tukachimba mashimo kiangazi, tukamaliza.
FAO.
Tulivyomaliza kuchimba mashimo, tukanunua sumu, tukapulizia ile sumu ya kutayarisha shamba. Baada ya kununua sumu ya kutayarisha shamba, tukasubiri mvua.
Kata amejibu.
Halafu tukanunua mbolea ya samadi. Tuliponunua mbolea ya samadi, tukaweka kwenye mashimo, kwa tunachukua mikono mara mbili tunaweka kwenye mbolea ya samadi. Halafu tukaweka hiyo mbolea ya samadi ikaisha, tukanunua mbolea ya madukani. Mbolea ya madukani tukanunua, tukaweka mifuniko miwili ile ya dasani tukaweka. Halafu tukapulizia ile sumu ya kutayarisha shamba. Tulipomaliza kutayarisha shamba, mvua ikanyesha. Ilivyonyesha, afisa kilimo akatuletea mbolea mahindi, tukapanda mahindi matatu matatu kila shimo.
Haya, kwa majina naitwa Elias Daniel Makebano. Tuko katika eneo la shamba darasa la kilimo hifadhi. Mimi nitazungumza tu kwa uandaaji wa shamba. Shamba lazima uliandae vizuri kwa kuondoa nyasi, lakini haturuhusu kuchoma nyasi. Tunaruhusu nyasi kuziweka katikati ya mstari. Unapokuwa unaandaa shamba, unaanza kupata kamba na kuweka alama za kutengenezea vipimo vya mashimo. Shimo lina sentimita 35 kwa urefu, kwa upana lina sentimita 13, kwenda chini ambapo ni kimo lina sentimita 15, yani karamu moja. Alafu kutoka shimo kwenda shimo pale katikati kuna sentimita 35, yani shimo hadi shimo sentimita 70. Kwa upana wa mstari, mstari hadi mstari ni sentimita 90. Hiki ndicho kilimo hifadhi kwa uandaaji wa shamba.
Mmewezeshwa na nani hiki kilimo hifadhi?
Hiki kilimo hifadhi tumewezeshwa na shirika la FAO,
FAO ndo waliopatia mafunzo.
ndio waliotupatia mafunzo ya kuweza kuendeleza kilimo hiki.
Mnakionaje mpaka sasa hivi kilipofikia?
Kilimo hiki kilipofikia ni sehemu nzuri sana, tena kina tija. Kama walivyosema wametuletea mkombozi, kwa kweli kilimo hiki ni mkombozi. Kwa shamba linavyoonekana na lilivyopendeza, kwa kweli linashawishi, linanishawishi mimi na kushawishi hata wengine wapitao kwa muonekano wa shamba hili jinsi lilivyo.
Mavuno mnategemeaje?
Kwa mavuno hapa tunategemea kwa jinsi tulivyopanda eneo hili linaloonekana, tunategemea kupata gunia 40, maana tumepanda uwezo wa nusu shamba au nusu eka ambalo tumetumia vipakti viwili vya kilo 4.
Mnaonaje kilimo kile ambacho mlikuwa mnatumia tofauti na hiki? Tofauti yake ni nini?
Kwa kilimo kile tulichokuwa tunatumia kina utofauti sana. Kwanza, katika shimo tunaweka mbegu tatu. Wakati zamani tulikuwa tunaweka mbegu mbili, lakini hii tunaweka mbegu tatu katika kila shimo.